Je, ni wangapi walio na matamanio kama ya kwangu? Yaani, Mama Karobo afie kwa msitu wa kale na Karobo arejee na dawa ya usakula akiwa salama salmin ili Baba Karobo apone? Kama upo sambamba na wazo langu, hebu mwaga makopakopa hapo chini, ishara ya kumpongeza Karobo kwa ujasiri aliyouchukua, huku ukijiuliza usalama wa Karobo upo kweli? Na je, kama alikuwa na Kizibo katika kusudio la kuitafuta dawa ya usakula, Kizibo yupo wapi? Nina hakika Kizibo amekataa kwenda katika msitu wa kale unaotisha kwa viumbe wa ajabu wanaotafuna binadamu yeyote asiye na kinga, au ameenda na kutafunwa mara moja kabla hawajaingia katika msitu wa kale na Karobo ndiye kaonekana. Lakini pia imani ya kuwa pete itamsaidia Karobo ipo wapi? Ingawa kuna matukio kadhaa pete haikufanya kazi nje ya usaidizi wa Kichupa. Hujawaza kumpoteza Karobo? Wakati huo hii kauli ya Nasra hujapata kufunguka ubongo kuwa kuna maongezi fulani ambayo Fashion kaongea na Nasra mpaka yamejenga sentensi tata. Ipo hivi, tumesikia Nasra akitamani walau Kichupa amjuze au angemjuza kuhusu ukweli wa Fashion. Sasa swali letu ni je, Fashion kaongea nini nyuma ya hiyo sentensi? Sijui kama unanielewa hapo. Yaani kwenye hiyo sentensi kuna mambo mawili yenye siri nzito ambayo Nasra anatakiwa kuyafanyia maamuzi. Nitakwambia hapo mbele kwa mchanganuo stahiki. Dhani kama Remi akaamua kwenda kwa Mr. Ndevu za Chui siku ya kesho, kuna uwezekano asirudi salama au mzima wa afya. Huyu Mr. Ndevu za Chui ni mnoma sana, anaweza kumtafuna halafu Remi akazamisha hisia zake kwa Mr. Ndevu za Chui na kupoteza matumaini ya Rahasa kuwa mume wake mzuri. Hii ni concept ndogo sana, lakini siku za mwizi ni 40. Remi atanasa tu kimtekenya. And kwa nini Kichupa anapitia wakati mgumu sana wa kumsaidia Baba Karobo na kuamua kutafuta njia nyingine? Kwani zoezi la kumpata mtu wa kumtoa kafara limeshindikana? Na kama pete ile ya Karobo ina nguvu, kwa nini Kichupa asingaliibeba aingie nayo kwa msitu wa kale apate dawa ya usakula? Haujajiuliza hilo swali? Na kama umejiuliza, unadhani Karobo atafanikiwa kweli? Pasina mashaka kila mmoja yupo mdomo wazi, eh? Safi. But kwa waliopendezwa na hatua za Karobo, binti anayepambana au anayepambania ulemavu wa baba yake kwa mapenzi ya dhati, kwa kujitoa kafara liwalo na liwe kwa namna yote ile, basi tufanye hivi kama ishara ya umoja mkuu. Make sure tuna like video hii, kisha tunafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then tuna turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha andika komenti yako ukimwombea Karobo atoke salama kwenye msitu huo wa kale, msitu mzito wenye mizimu inayotafuna binadamu, huku ukingoja kujua hatma ya mama yake Karobo itakuwaje, namna ataliwa na jini njaa katika msitu huo, pamoja na kutaka kunoleka ubongo kwenye concept ambazo hazijapata majibu. Hebu andika tu Karobo, Mungu akusaidie utoke salama, na kama pete inaweza kukusaidia kwa imani, ikusaidie ili kumponya baba yako. Nadhani ukikomenti hivyo huenda kila kitu kikakaa sawa. And kwa wale wa TikTok, full video analysis ipo YouTube kwenye account ya Kibox Media. Baada ya kusema hayo, I'm Timothy, piga pafu moja la break, kisha tuanze mchakato kwa deep. Tukianza na concept ya kwanza, nimekupatia hoja safi sana kwamba kama Kichupa kashindwa kutumia pete ile ya Karobo kama kinga ya kuingia kwa msitu wa kale, je, yeye Karobo anawezaje kusaidika katika msitu huo? Yaani, kufika na kuingia katika msitu wa kale kwa kutumia pete ambayo Kichupa kashindwa kutumia kama kinga kunaweza kumtoa Karobo salama? Sasa, mwanzo nilikwambia kuwa kuna fakti kama mbili hivi, ila nitaongezea moja kama ikiwezekana unielewe vyema sana. Kwanza, kama pete ile ni kinga kwa upande wa Karobo tu na sio kinga ya Kichupa, basi anaweza kutoka salama kwenye msitu huo wa kale akiwa na dawa ya usakula mkononi. Je, unataka kuniambia Karobo anaijua dawa hiyo ya usakula? Yaani kuifahamu kwa macho ya kawaida? Hili ni swali la msingi sana, japo unaweza kulipuuzia, ila nina hakika mpaka kufika katika eneo hilo Karobo anatambua nini kakifuata. Hivyo kama pete ipo kwa kumsaidia, ingawa hatujawahi kuona ikimsaidia katika vipindi tata, basi tutaona raundi hii na atatoka salama akiwa na dawa. Ila ikishindikana, Kichupa ana wajibu wa kwenda kumsaidia Karobo kwenye msitu huo, la sivyo Karobo anaweza kufa. Jambo la pili, uwezekano wa mama Karobo kutoka salama katika msitu wa kale ni mdogo sana kwa sababu hana kinga wala nini. Labda kama atatokewa na Kichupa na kuonywa tu asiji akaingia katika msitu ule kwa sababu atapoteza roho yake. Na kwa uoga ambao mama Karobo anao wa kutokuona mtu akiyeyuka hadharani, yayu anaweza pasha mbio ndefu kurudi nyumbani. Jambo la tatu, kama Karobo akarejea na dawa, basi kuna uwezekano mkubwa mama yake akaipokonya dawa hiyo na kuitupilia mbali ili baba Karobo asipone. Maana kusudio lake ni baba Karobo amchinje mama yake ili apate utajiri wa kulinga na mume wake. Sijui kama mnanielewa. Yes, hivyo lazima awe kikwazo kwa namna yeyote ile, walau dawa isimfikie mume wake. Na katika hili concept ya tatu namalizia na jambo la mwisho. Karobo mara ya mwisho alikuwa na anti yake, yani Kizibo, na kwa mujibu wa taarifa fika kwa baba Karobo, imeonekana Karobo yupo peke yake katika msitu wa kale. Je, shangazi mtu yupo wapi? Yani Kichupa. Huenda akawa amesusia jambo hilo la kwenda na Karobo katika msitu huo, ama alienda na Karobo ila kimesha mramba kakufa. Japo uhakika wa kuwa Kizibo amekataa kwenda kwenye msitu huo na Karobo ni mkubwa sana. Lakini swala la kusikia Karobo yupo na pete ya ajabu likija kutua masikioni mwa mama Karobo au baba Karobo, haitakuwa gumzo? Au Kizibo hakuiona pete ile kwa maana kwamba alipoambiwa kuna pete ambayo inaweza kunisaidia, anaweza akawa hajaiona akaona mbona kama anti yangu amechanganyikiwa hivi, maana sina hakika kama inaonekana kwa kila mtu. Nafikiri mpaka hapo umenielewa vyema. Safi. Tukija kwenye concept ya Nasra kuna mambo mawili. Moja, kwa mujibu wa maelekezo yake anasema alitamani walau Kichupa amjuze juu ya ukweli anaouzungumza Fashion. Je, ni ukweli upi huo? Hakika kupitia sentensi hiyo tunaweza fikiri kwamba yawezekana Fashion alishamwambia Nasra ukweli kuwa anampenda, lakini pia inawezekana isiwe kweli na kumbe Nasra anazungumzia misemo kadhaa ya Fashion ambayo walizungumza hapo awali. Lakini pili, kama Fashion na Nasra wangekuwa wamekutana lazima tungeona reaction tofauti na sentensi ya Nasra. Najua unaweza kuchanganyikiwa kunielewa, lakini ipo hivyo kama nilivyo kuchambulia. Halafu concept ya mwisho inahusu namna Remi anakosa njia kuu, akienda huku anajuzwa maneno matamu, akirudi kwa mume wake anaambiwa maneno mazuri mno. Sasa next time akienda kwa Mr. Ndevu za Chui lazima kiwake. Kama asipolala na kunasa mimba, basi atajua mwenyewe, waendelee kupiana dhambi tu. Nafikiri mpaka hapo umenielewa vyema kiasi cha ubongo kusema inatosha. Safi. Sasa kabla tumalizie segment yetu ya mwisho, kwanza tambua dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo kama matatu hivi. Kwanza, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Lakini tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwa jamii zetu kupitia matokeo yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usiwazi, Timothy nipo hapa, twende kazi. Segment yetu ya mwisho itahusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii. Kwanza, moyo wa kishujaa ulio na upekee alionao Karobo katika kupambania ama katika kumpambania baba yake ni mfano wa kuigwa, hasa kwa watoto wa kike. Hakika wanaweza, wanapaswa kujiamini hivyo hivyo kama Karobo. Matumaini yetu Karobo atarejea salama kutoka katika msitu huo wa kale ambao unatisha na kuja na dawa ya usakula itakayomponya babaye, au kama ikishindikana basi ataokolewa na Kichupa. Maana katika kutafuta njia nyingine bado kuna mzee mmoja ambaye amefuatwa na Mr. Makengi ili kumsaidia ama kusaidia kupatikana kwa dawa hiyo. Pili, Mama Karobo na roho yake mbaya, kungekuwa na uwezekano wa kuingia kwenye scene kupitia mlango wa YouTube, mngekuta nimemtundika Mama Karobo juu ya mti na mchapa stiki tamu sana. Mmewe hajala, lakini bado anaandaliwa chakula hatari. Haitoshi, kakimwaga chini na maji ameweka hapo juu. Da, se. Bora mzimu wa msitu wa kale umtafune kama Mama Karobo ataenda, maana tumechoshwa na matendo yake, hatumtaki. Tatu, namna Makingi anapambana ama anapambania usalama ama uponi wa Baba Karobo, Mungu ampatie afya ya kudumu, asongi hivyo mpaka uponi wa Baba Karobo utakapopatikana. Huo ndio rafiki wa kweli. Nne, sijapenda kuona Rahasa anakwama kutambua kuwa mkewe ni mwongo kiasi hiko. Remi yupo kumkosa Rahasa kwa ujinga wake mwenyewe. Mr. Ndevu za Chui anapanlia penzi vyema sana. Jambo la tano na la mwisho, nikuulize swali, na wewe zamu yako kuchakata ubongo. Unafikiri kipindi Baba Karobo anamweleza situation za mapambano yake ya kutafuta kupona na watu tofauti waliomsaidia pasipo kumtaja Kichupa, wewe ulifikiri kwa nini hajamtaja? Uliumia ama ulimuwazia tofauti Baba Karobo? Tupe maoni yako. Finally, Karobo yupo kurudi mzima kweli? Na je, vipi kuhusu mama yake? Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika. Then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Team up nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo kama ipo kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond if possible. Ciao.